Tuangazie masuala ya siasa. Chama cha Ford Kenya kimesema hakitakubali kuvunjiliwa mbali licha ya shinikizo ya kutaka kuvunjwa kwa chama hicho kabla ya uchaguzi mkuu wa mwaka wa 2027. Akizungumza mjini Kitale, viongozi wa chama hicho wakiongozwa na naibu kinara Ferdinand Wanyonyi walisema kuwa chama hicho cha Simba kina historia kubwa na hawatakubali shinikizo zozote za kuvunjika kwake. Wanyonyi ambaye pia ni mbunge wa kwanza amesema kuwa chama hicho ni urithi wao, kwani waanzilishi wake wanatoka kaunti ya Trans Nzoia na kuwataka wanaokikejeli kuheshimu demokrasia. Viongozi pia wamepinga dhana kuwa kuna mvutano katika uongozi wa chama hicho kaunti ya Trans Nzoia, wakisema kuwa tayari wameanzisha mchakato wa kuimarisha umaarufu wake.
Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais wetu kwa kumrudisha mama wetu Deborah pamoja na Nakhumicha. Hao kama kina mama, mimi roho yangu nimefurahi sana. Kwa hivyo sisi wamama tukiungana pamoja tutasonga mbele.
Wakenya ambao wako, mrudi nyumbani, tufanye kazi pamoja. Na ile coalition that we have saa hii tuko Kenya Kwanza coalition, hatuna shida, lakini the future is open. Tuko pamoja na hakuna ati oh, ati labda tufunje vyama, hakuna kitu kama hiyo. Ford Kenya is to stay in the, si mlisema hivyo?
Yes.
Si mmesema hivyo?
Yeah.
Hakuna kufold Ford Kenya, tuko hapa tunaendelea.
Na ieleweke mahali popote ya kwamba sisi hatuna mtafaruku katika kaunti ya Trans Nzoia. Na mimi najua nyinyi ndugu zangu waandishi, hapo ndio mnataka kuelekea. Sisi hatuna mtafaruku wowote wa uongozi katika kaunti ya Trans Nzoia. Mambo mawili matatu katika boma, unajua kwa boma baba hatukosi mambo kidogo kidogo. Na mambo kidogo kidogo labda yale ambayo mliona tulikuwa nayo, hayo mambo yaliisha.
Wadau katika sekta ya afya wametia dosari uteuzi wa aliyekuwa waziri wa mazingira Aden Duale kuongoza wizara ya afya ambayo hadi kufikia sasa imeshuhudia angalau mawaziri watatu tangu Rais William Ruto kuchukua hatamu za uongozi. Wanaonya kwamba